Tumepokea madaktari watano waliokuja kutoa huduma za kibingwa katika halmashauri yetu ya mji wa Bunda. Na madaktari hawa kwa jina maarufu wanaitwa madaktari bingwa wa Mama Samia Suluhu Hassan. Tumepata daktari anayetoa huduma za kibingwa za magonjwa ya ndani, lakini pia tumepata daktari bingwa wa magonjwa ya watoto, tumepata daktari bingwa wa magonjwa ya upasuaji, lakini pia tumepata daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama na mfumo wa uzazi. Lakini pia daktari bingwa mwingine tuliyempata ni wa dawa za usingizi na ganzi salama. Kwa hiyo madaktari hawa wameanza kazi leo na wagonjwa wamefika kwa wingi na wameendelea kupata matibabu na mpaka sasa wanaendelea kupata matibabu ya kibingwa. Lakini pia madaktari hawa watakaa hapa Bunda kuanzia tarehe 24 ambayo ni tumepokea jana hadi tarehe 28 siku ya Ijumaa watakapokuwa wamemaliza huduma zao hizi wanazoendelea kuzifanya, huduma za mkoba. Lakini nipende tu kuchukua fursa hii kuwaalika wananchi wa halmashauri ya mji wa Bunda kuja kupata huduma hii ya kibingwa katika hospitali yetu ya Manyamanyama. Mama Samia ameona hili kuleta wa madaktari hawa, huduma hizi za mkoba ziweze kufanyika katika halmashauri zote nchini, na hata sisi Bunda mji tumepata bahati hiyo. Kumwona daktari bingwa kwa kwetu sisi Manyamanyama ni shilingi 5,000, na ambapo ilikuwa ni ngumu sana kuweza kufika. Ukifika Bugando pale uweze ukalipa shilingi 5,000, lakini watanunua dawa, watachangia dawa ambazo zitaandikwa pia na madaktari hawa ambao ni madaktari bingwa. Lakini kuna bima ya afya, tutapokea bima ya afya. Wote ambao wana bima ya afya watafika hapa na watapewa huduma zote za kibingwa, na bima hii tutaidai na tutalipwa. Lakini pia niombe kusisitiza wale wazee wote ambao kweli hawana uwezo lakini wametambuliwa kwenye jamii kwamba wanahitaji kupewa huduma hizi, na wao tunawakaribisha, ila waje na kadi, zile kadi za wazee zinazowatambua kwamba wanatakiwa wapewe huduma bure.